So this is why we are here today, and we want to make it so clear that we are against this law, the KEBS 20, I mean 50, 1515 of 2019 on road motor vehicles. And again, this kind of thing requires the technical committee, because KEBS always have a technical committee that deliberates on the standards. And I don't see why the KEBS would come with this standard without asking the transporter, because the transporters are the users, the transporters are the users, and therefore the transporters ought to have been in that technical committee so that they deliberate on what period is okay, if given, for them to be allowed to import used trucks. We are okay with the 8 years law. So what we are saying is that we need the government to take it back to 8 years where it was, because we are okay with it. Yeah. But the 3 years, we are not okay with the 3 years. We are not okay with the brand new, because we have no funds to import brand new trucks.
Na kwa vile tunajua kuna msukumo wa SGR wa kutaka kupatiwa ukiritimba au monopoly, ni tathmini yetu ya uwazi kwamba hii ni njia mbadala ya kutekeleza yale yanayotakikaniwa ya kuondoa transport kwa kupitia njia ya malori na barabara, na hiyo inaleta athari kubwa kwa eneo hili la pwani ambalo ni eneo la nchi ya Kenya, na litaathiri employment ya kila Mkenya aliyoko sehemu hii. Vile vile kuna protocol za East African Community ambazo zataka ziwe sambamba, zote zaenda sawa. Kwa hivyo hapa tukianza kuweka age limit ya miaka 3, halafu baada ya mwaka mmoja inaondolewa kabisa, inakuwa banned, wawekezaji katika biashara hii ya transport watakwenda Uganda, watakwenda Tanzania, wataendelea na biashara zao, lakini sisi hapa Wakenya tutawachiwa na hali ya kuwa hatuna uchumi mzuri, na pia tutakuwa na unemployment na nchi itapoteza zile taxes ambazo zingelikuwepo kama hii transport business ingelikuwa hapa.
Tunaomba wabunge wale na wale viongozi wa kitaifa ambao wanatuahidi na kusema ya kwamba watainua uchumi wasingoje wakati wakishachaguliwa. Tunawaambia hii ni mjadala utapelekwa bungeni. Wale ambao walikuwa wakiamrishwa siku za nyuma watuoneshe mifano kwamba wanatujali na watainua uchumi kwa kupitia kupeleka masuala haya katika bunge.